Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, katika dirisha hili dogo la usajili, klabu ya soka ya Simba wamedhamiria kufanya mambo makubwa hususan kwa ule usajili ambao wanakwenda kuufanya, ambapo tunashuhudia ni kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha, raia wa Ghana. Sasa klabu ya soka ya Simba wameweza kuamua kuvunja kabati na kushuka mpaka bondeni kwa Madiba, yani Afrika ya Kusini, na kuzungumza na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kuona namna gani ambavyo watamsajili mchezaji Aubrey Mofosa Modiba. Mchezaji Aubrey Mofosa Modiba ni mchezaji ambaye Simba wameweza kumtarget kumsajili katika dirisha hili dogo la usajili kutokana na uwezo wake mkubwa ambao ameweza kuonyesha akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Mchezaji huyu Aubrey ana uwezo mkubwa wa kucheza beki wa kushoto, yani full beki namba 3, ana uwezo wa kucheza kiungo namba 6. Kwa hiyo hizo ndizo sababu kuu ambazo Simba ameweza kuvutiwa na Aubrey Mofosa Modiba kutokana na uwezo huo, kwa sababu Simba ukiangalia kwa sasa wana uhitaji wa kiungo namba 6 ambaye atakuwa na uwezo wa kukaba, bila kusahau klabu hii ya soka ya Simba wana uhitaji wa fullback namba 3. Kwa hiyo kwenda kwa Aubrey Mofosa Modiba atakuwa kiraka ambaye atakuwa akicheza katika hizo position. Kama Mohamed Hussein akikosekana, basi atakuwa katika fullback namba 3. Kama Simba atakuwa anahitaji kiungo na mkabaji, basi Aubrey Mofosa Modiba atakwenda kukaba eneo la katikati pale namba 6. Sasa kwa nini Simba wameweza kuvutiwa na mchezaji huyu Aubrey Mofosa Modiba? Habari za kuaminika kutoka katika vyanzo vyetu ni kwamba kiongozi wa klabu ya soka ya Simba Salim Try Again kwa sasa yupo Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuweza kulikamilisha dili la mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine kwa sasa inaonekana hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Na Simba ili wamsajili mchezaji huyu, basi za ndani kabisa kuna dau wametajiwa na Simba wapo tayari kulitoa dau hilo. Na Simba wamedhamiria kufanya makubwa kwa sababu wanaamini Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji mzuri katika eneo la fullback namba 3. Kwa hiyo wanahitaji kumleta mchezaji mwenye quality kubwa kuliko Mohamed Hussein Tshabalala ili waweze kufika mbali. Si unamleta mchezaji chini ya Mohamed Hussein Tshabalala ama unamleta kiungo namba 6 ambaye hatakuwa bora zaidi ya mchezaji Fabrice Ngoma. Kwa hiyo tunashuhudia Simba ndio maana wameamua kutua kwa Aubrey Mofosa Modiba. Mchezaji huyu ni raia wa Afrika Kusini akitumia mguu wa kushoto, na kwa upande mwingine dau lake linakadiriwa kwa sasa ni bilioni 2.7. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu ana umri wa miaka 28, alizaliwa tarehe 28 Julai 1998. Aubrey Mofosa Modiba klabu yake ya kwanza kuichezea ni Cape Town City ya pale Afrika ya Kusini, na alidumu kwa msimu mmoja ambapo mwaka 2015 ndipo ambapo alitumikia klabu hiyo. Lakini tarehe 31 Agosti 2016 akajiunga na SuperSport United ya Afrika ya Kusini na kudumu kwa misimu minne, kwa sababu tarehe 2 Oktoba 2020 alijiunga na Mamelodi Sundowns ambao mpaka sasa ndio klabu ambayo ameitumikia. Na timu ya taifa ya South Africa ama Afrika Kusini alianza kuichezea tarehe 18 Juni 2016 na mpaka sasa amecheza mechi 16 akifunga magoli 3 katika timu ya taifa ya Afrika ya Kusini. Na mchezaji huyu tunaona kwa sasa takwimu zinaonyesha kunako ligi kuu ya pale nchini Afrika ya Kusini mechi zilizochezwa ni amecheza mechi 9 huku akianza michezo 5. Ukiangalia uwiano wa dakika amecheza dakika 49 katika hizo mechi 9 ambazo amecheza. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu kwa sasa hapati namba mara kwa mara katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ndio sababu za mchezaji nayo pia kushinikiza kuondoka katika klabu hiyo. Kwa hiyo mchezaji huyu katika mechi 9 ambazo amecheza ameweza kufunga mabao mawili akiwa ni fullback namba 2. Na kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, katika mechi 4 ambazo zimechezwa, yeye amecheza mechi moja tu, tena dakika 66. Kwa hiyo tunaona ni mchezaji mzuri ambaye anataka kupata nafasi ya kucheza katika klabu ambayo itamsajili. Kwa hiyo ndio sababu za kuondoka Mamelodi Sundowns na kutaka kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, mchezaji anaofahamika kwa jina la Aubrey Modiba moja kwa moja atakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. E bwana, kutokana na takwimu za jembe hili, kwa sababu lenyewe limethibitisha linataka kujiunga na wekundu wa Msimbazi, una nchi ya kuambia mabosi wa Simba ambao kwa sasa wanafuatilia mchakato wa usajili wa mchezaji huyu? Tuambie neno la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante, bye bye.